KTN.
Miungano ya wafanyakazi katika sekta ya afya nchini imepinga kuanzishwa kwa shughuli za taasisi ya kitaifa ya afya ya umma ya Kenya, ikisema kuwa ni kinyume cha sheria na wadau hawakushirikishwa ipasavyo. Wamesema kuwa agizo la Wizara ya Afya la kuhamisha baadhi ya majukumu ya afya ya umma na maabara kwenda taasisi hiyo bila mfumo rasmi wa kazi inakiuka mfumo wa kitaaluma. Sasa wanataka kuhusishwa na pia wameonya kuwa endapo serikali haitazingatia madai yao kwa muda wa siku 7 watagoma pamoja na kuchukua hatua za kisheria.
The principal secretaries, that is for the State Department of Medical Services, the State Department of Public Health and Professional Standards, directing the transitioning of select public health and laboratory functions to KNHPI without a proper and clear legal framework, human resource instruments, a validation, and in complete disregard of the security of tenure of our members' benefits, let alone job security.
These are ample time even for the saga under Kenya National Public Health Institute to do an advertise, employ. These is an ample time to utilize that. Even allocation of the funds. This is the ample time. Yeah? So we are not opposing anything. We are in support of it. But at the end of the day, we want it to follow the due procedure.
Transferring all the lab departments to an institute is going to kill the practice of medical laboratory in this country. Because as we are all aware, health is devolved. But the policy formulation remains with the Ministry of Health at Afya House.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Muda usiokuwa mrefu tunarejea.